Haya, all right, 5, 1, 2.
Mbio za masafa marefu maarufu kama Mombasa International Marathon za mwaka huu zilifanyika katika kaunti ya Mombasa hii leo. Usalama ulidumishwa wakati wa mbio hizo zilizodhaminiwa na kampuni ya Safaricom. Paul Maina Theuri kutoka kaunti ya Nyeri aliibuka mshindi kitengo cha wanaume kwa kutumia muda wa saa 2 dakika 12.16.
Hizo ni kilomita 10, akiondoa na shilingi 10,000
Peter Kipiator Biwott kutoka Iten alimaliza wa pili baada ya kutumia muda wa saa 2 dakika 12 sekunde 54. Daniel Kipkorir kutoka Eldoret akaridhika na nafasi ya tatu. Kwa mara nyingine mbio hizi ziliwalemea wanariadha wengine kiasi cha kushindwa kujimudu kabisa. Katika upande wa wanawake, Helen Mugo kutoka Limuru aliibuka mshindi kwa kuandikisha muda wa saa 2 dakika 37.16. Chepkorir na Irene Cherop walimaliza katika nafasi ya pili na ya tatu mtawalia. Mbio za kilomita 10 upande wa wanaume zilishindwa na Bernard Matheka kutoka kaunti ya Machakos. Charles Ogari na Jamini Ekai walimaliza katika nafasi ya pili na ya tatu. Katika upande wa kinadada, Jane Mwikali aliwaongoza Naomi Kipkemboi na Petronila Msenge kushinda mbio hizo. Katibu mkuu wa Athletics Kenya David Okeyo ni miongoni mwa maafisa wakuu waliohudhuria.
Tulikuwa na wakimbiaji wengi zaidi ya 100, na kwa hao wote tulikuwa na wanawake 28 ambaye ni imevunja rekodi kuhusu participation ya wanawake kuhusu Mombasa Marathon.
Kulingana naye, idadi ya wanawake wanaoshiriki kwenye mashindano hayo inazidi kuongezeka kila kuchao. Joshua Makori, mwanaspoti wa runinga ya Q.
Bado anaendelea yeye, anaendelea.